Waswahili husema ukiona vya leo jua vimeundwa. Ukiona unafurahia tamthilia ya Huba au Pazia mbele ya runinga yako sebuleni, fahamu nyuma yake kuna kiongozi shupavu. Huyu hapa mwanamke Barbra Kambogi. Barbra anapokea tuzo ya wanawake viongozi wa Afrika WIMA kuenzi mchango wake maridhawa wa kuendeleza tasnia ya michezo na burudani nchini.
Hii ni tasnia ambayo wengi wakiingia basi wataweza kusaidia mpaka uchumi wa nchi, na nitatoa mfano mzuri tu. Wenzetu wa Nigeria, baada ya mafuta, GDP ya pili ambayo ina contribute katika economy ya Nigeria ni tasnia ya sanaa ambayo ni Nollywood. Kwa hiyo hii ni sekta ambayo lazima tuichukulie very seriously, na sisi kama wanawake fursa yetu kubwa sana katika hii tasnia ipo.
Siri ya mtungi aijuae kata.
Wanawake tuwe na hiyo confidence, tujithamini, tujiamini, lakini pamoja na hilo pia tu appreciate mazingira yetu ambayo tunaofanyia kazi. Ni magumu ndio, lakini katika changamoto pia kunatokea fursa, na penye nia pana njia.
Hapa anatoa dira kwa watengenezaji wa filamu nchini.
Kuweza kukaa katika hiyo tasnia na kuweza kuiinua na kuipanua kwamba iweze kupata wanawake wengi zaidi kuingia katika hiyo tasnia.
Tuzo ya wanawake viongozi Afrika WIMA zimetolewa kwa wanawake wa fani mbalimbali nchini. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Mashindano ya urembo limekuwa jukwaa muhimu kwa wasichana kuonesha vipaji vyao. Mshindi wa Miss Tanzania mwaka 1999 Hoyce Temu anasema jukwaa hilo limekuwa likiibua vipaji kwa wasichana ambao wamekuwa na manufaa makubwa kwa jamii. Hapa anawatia moyo wanyange wanaoshiriki katika mashindano ya urembo nchini, hasa kuongeza ubunifu katika kuitumikia jamii. Hoyce Temu amepewa tuzo ya heshima iliyotokana na kipindi chake Mimi na Tanzania katika siku ya uhuru wa habari duniani ambayo imetolewa na UNESCO ikishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali. Flora Mwano, TBC.